Toka sitakata tamaa, napambania penzi lisijepotea. Japo mwenzangu naniona kichaa, ila mimi na ndoto na zitatimia. Ishapo mimi najua una wengi, ila wote wakupita nasubiri. Wakimaliza nirudi mpenzi, wala usiwe na hofu mimi.
Maua, mbona unanitesa hivyo? Yaani mapenzi yangu yote ambayo nakuonyesha lakini unaona sio kitu kabisa. Nahangaika muda wote kukutafuta wewe tu mpaka onekana ni mpumbavu kwenye hiki kijiji. Mimi nakupenda sana. Hebu acha kunisumbua kiasi hicho.
Wakaka unazingua. Mtani kwetu kuna mademu wapya, afu mimi kunichana ndugu yako utaki.
Mademu gani?
Wajui eh? Sasa tambua mgodi nishaujua. Na kama ulizani ni siri, utakula peke yako. Sasa tunakula sahani moja. Mimi nakufahamu vizuri wewe mzee wa sensa, una kazi ya kuchukua namba afu makali una.
Ila mwanangu unajua unanichanganya kuniambia kuna demu mpya afu mimi mwenyewe simjui.
Oh. Kama hujui kweli, basi itakuwa vizuri sana.
Karibu.
Asante. Kuna mtu kaniambia ulikuja nyumbani kwangu. Ukawa unazunguka nyumba, ulikuwa na shida gani?
Mimi? Nani kakwambia?
Unataka ushahidi wa nani kaniambia?
Ndio. Mimi nawezaje kuja nyumbani kwako kuzunguka? Kwanza natafuta nini?
Acha dodo nilie mimi mwenyewe.
Ila angalia wengine ni wake za watu. Unaweza ukaingia pabaya mwanangu. Ni vyema tu ungenielekeza nijue jinsi gani ya kukuongoza.
Una lolote mnafiki mkubwa. Unataka nikwambie ukombe namba uniharibie, sio? Kwenda zako huko.
Si ndio maana nimekuja. Nilikuja mara ya kwanza nikakukosa, hii mara pili hivyo. Nataka kujua ulikuwa na shida gani?
Maana shakwa tatizo. Ndege kana swa ulimbo imenikuta mitihani. Mbuli mbuli.
Nijibu, mbona unanitumbulia mimacho kama kiboko? Sikiliza wewe. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwangu. Na kama we mchawi, huwa uchawi wako peleka huko kwa ndugu zako, sio kwangu. Upo nyonyo. Na siku nikikuona au kukusikia nyumbani kwangu, nitakutafutia mume wa kukuoa. Hiyo miti yako ya genge ukaitulize chini. Mjinga mmoja wewe, fisadi wa kujitegemea.
Kumbe Dobe alinipeleka chaka. Sasa nashukuru Mungu nimeshapajua nyumbani kwa kina Maua. Na Mungu akiamua kukuonyesha jambo lako unalipambania kwa haki atakupatia tu. Huu ndo wakati sahihi kwa hiki ambacho nilikuwa nakipambania na kuhangaikia kwa muda wote. Kwisha habari yake. Subiri.
Alo. Nishafika baba. Niko hapa Top Life. Niko kwa nje. Sawa.
Salama.
Mjomba, kwanza nianze na kusema naomba tusameheane kwa yale yote ambayo yametokea. Lakini pia la pili, ujio wangu wa kuja hapa nyumbani kwako na mambo kidogo nataka tuzungumze yanayomhusu mke wangu. Nimepata habari za mke wangu ambazo zilinishtusha kidogo, lakini kama mwanaume napaswa mimi kusimama imara. Siku zote hizi napambana ili mke wangu arudi nyumbani, na kuna shida ya mawasiliano kati yangu mimi na dada yake. Dada yake ni mwongo, alikuwa anasema kwamba mdogo wake hayupo pale nyumbani kwao, lakini uongo wake nafikiri unatija, na mimi niseme kweli nampongeza kwa sababu hata nilipokuja kusikia nikaona hata mimi ningekuwa hivyo. Mke wangu ana ujauzito, na nikijaribu kuangalia kalenda na kuangalia siku ambazo tangu mimi na yeye tumegombana mpaka anakuja kupata huo ujauzito, nimegundua kwamba hiyo mimba sio ya kwangu. Sasa nafikiri hiki ndicho kikubwa sana cha dada yake yeye kumficha mdogo wake. Na hata mimi nilipokuwa nakwenda kudai mke pale, wao walikuwa wanajiuliza kwamba huyu mke atakaporudi itakuwaje wakati huyu ana ujauzito, na ujauzito huu sio wa Mashaka. Kwa hiyo nami niseme kitu kimoja mjomba, nataka kwenda kuacha mke kwa ridhaa yangu mwenyewe, ingawa kuna watu nilijaribu kushauriana nao. Kuna mzee mmoja nilijaribu kuzungumza naye, amenipa vitu vingi sana, na hata alivyonieleza na mimi katika kuvichuja na kuvipima nimegundua kwamba naweza nikaozea jela kama nitaanza kuanza kuleta maugomvi, sijui kuhangaika, kugombana na watu. Maana hasira unaweza kumtia mtu panga, matokeo ya siku unamtia mtu panga, mwenzio anapona, yuko mtaani anaendelea kufanya mapenzi, wewe uko jela. Alafu ukizingatia sisi binadamu na wanawake mjomba wako wengi. Kwa hiyo nia na mazumuni nimekuja kukuomba, natamani wewe uwe shahidi katika hili ninapokwenda kulifanya, kwa sababu nimejaribu kuzungumza na mshenga. Mshenga amefiwa, ameenda nyumbani kwao Morogoro kuzika, na amesema atarudi baada ya wiki moja. Kwa hiyo na mimi nikaona kulisubiri hili jambo mpaka mshenga arudi ni vigumu. Ni vyema nikupitie wewe mjomba, at least twende pale ukawe kama shahidi yangu wakati mimi naacha mke.
MBULI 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 MBULI.
Mashaka, hivi ni wewe au Mashaka mwingine?
Mjomba, Mashaka ndio mimi Mashaka. Najua hutoamini kwa sababu nilivyo na hata sasa hivi ninavyozungumza haya mambo wewe mwenyewe unashangaa. Lakini nimefikiria vitu vingi sana mjomba.
Sawa. Mimi na imani wewe ni mtu mzima, alafu unatambua kila kitu. Na katika mawazo yako ulivyofikiria ukaona uje kwangu na kuniomba msamaha. Mimi nimekukubalia. Wewe ni familia. Hata siku moja sitoweza kufanya vitu vingine vya ajabu. Ila swala la mke wako kuwa na mimba, mimi najua.
Unafahamu mjomba kama mke wangu ana ujauzito kumbe?